Waziri wa Ujenzi na mbunge wa jimbo la Karagwe, Innocent Bashungwa, ametoa wito kwa halmashauri ya wilaya ya Karagwe kuboresha utoaji wa huduma wa Baraza la Ardhi na Nyumba la wilaya liweze kutenda haki kwa wakati katika usuluhishi wa migogoro na kupunguza malalamiko ya wananchi ili kukomesha migogoro ya ardhi wilayani humo. Bashungwa ametoa rai hiyo Novemba 13, 2024 wilayani Karagwe mkoani Kagera katika kikao cha baraza la madiwani cha kujadili taarifa ya robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024/2025 kilichohusisha watendaji wa halmashauri na kata. Ameitaka halmashauri kufanya tathmini ya utoaji wa huduma wa baraza hilo ili kujua changamoto zinazokwamisha utoaji wa haki kwa wakati na wanaohusika kukwamisha waweze kuchukuliwa hatua. Kadhalika, Bashungwa ameeleza kuwa serikali kupitia Wizara ya Ujenzi ina mpango wa kupeleka kivuko katika Ziwa Burigi kitakachotoa huduma ya usafiri kwa wananchi wa Mililo na Ruita katika kata ya Rugu ili kuondokana na matumizi ya mitumbwi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe, Walance Mashanda, amewasisitiza waheshimiwa madiwani kuendelea na mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo yanayowazunguka kwa kuendelea kupanda miti kwa wingi. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo na kwa kutupa fursa ya kuwa katika baraza letu la madiwani ya halmashauri ya wilaya Karagwe, na hivi tunaenda kuhitimisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, lakini vile vile nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipa ili niweze kusalimia na kusema maneno machache. Tumezungumza hapa baraza la ardhi. Migogoro ya ardhi ni moja ya eneo ambalo wananchi wetu wanalalamikia sana. Kwa pamoja na kuwa na mwenyekiti wa baraza na kwa utaratibu ambao upo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuu, hapa tutupie jicho tuendelee kuboresha baraza hili ili kupunguza malalamiko ya wananchi. Mabaraza ya ardhi yanapochelewesha haki, yanapomzungusha mwananchi nenda rudi nenda rudi, ni gharama kubwa kwa mwananchi huyo na yanatia umaskini, kwa sababu ule muda ambao mwananchi anatakiwa awe shambani, awe kwenye shughuli za uzalishaji mali, anaupoteza kuja kwenye baraza la ardhi nenda rudi, huko analipa nauli. Yote hayo yanamrudisha nyuma kwenye maendeleo. Kwa hiyo niendelee kuomba sana, hata sisi chama chetu tunapokaa kwenye caucus ya madiwani, ikiwezekana jambo hili tulijadili kwa umahususi, tuone tunakwama wapi, nani anakwamisha, huyo anayekwamisha tushughulike naye, na mimi niko tayari kutumwa kuhakikisha tunapata watendaji wazuri ambao watasimamia ili eneo, kuhakikisha masuala ya migogoro ya ardhi tunayakomesha na tunatoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Lakini pongeze masuala ya kujipanga, upimaji wa maeneo, muhimu sana, muhimu sana, kwa sababu wilaya yetu kwa miundombinu mikubwa inayokuja, hata vijijini patakuwa mjini. Sasa kama hatuplani mapema na kupanga maeneo ya miji yetu, kwa mfano kule Nyakaiga, Nyashozi, Rwambaizi, Kihanga, uwekezaji mkubwa ambao unakuja baada ya miundombinu kuja, ikikuta ardhi haijapimwa, kutakuwa kuna migogoro ya ardhi itaongezeka. Kwa hiyo idara yetu ya upimaji kwa kweli inabidi mjipange vizuri. Na mimi ni shuhuda, mimi niliomba halmashauri wanipimie. Nadhani sasa hivi ni mwaka wa 3 sijapata hati. Sasa kama mbunge unazungushwa unazungushwa, je, mwananchi wa kawaida ambaye anatoka Kanywamagana kule kwa Mheshimiwa Bubuzi, kama anataka kupima ardhi yake, mbunge umehangaika miaka 3 hujapata hati, je, yule atahangaika kwa miaka mingapi? Kwa hiyo hicho mlichokisema idara ya upimaji, naona kuna changamoto. Kama kisingizio ilikuwa ni hawa maafisa hawakuwepo, sasa wamekuja, tunataka kuona utofauti. Naomba kikao hiki kirekodi hili kwamba huko nyuma kulikuwa kuna kuzorota, sasa hivi tumepata maafisa, sasa tuone mabadiliko katika idara ya upimaji. Na hati yangu naiomba, maana nimeifuatilia muda mrefu. Kwa hiyo nimefurahi kwamba kwenye majadiliano ambayo tumekuwa nayo tumezungumzia mikakati ya kutunza mazingira, na kwenye hili Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui nitumie maneno gani, lakini ni muhimu sana wilaya yetu tukaikijanisha, tukawa tuna mpango mahususi wa kukijanisha Karagwe. Jana nikiwa natoka Bukoba, mvua ilikuwa inanyesha na unaona kijani kulia na kushoto, kuanzia mjini ukifika Kyaka ukaanza kuja Kitengule, unaanza kuona yani ule ukijani unafifia, yani tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo Wilaya yetu ya Karagwe pamoja na mipango mingine mizuri ambayo tunaendelea nayo, hii jambo tunahitaji kukaa na kutulia na kuangalia namna bora ya kufanya kampeni endelevu. Kwa hiyo nitaka niwaombe sana wanakaragwe wenzangu, na kwenye hili wanakagera, swala la mazingira ni swala nyeti sana, linahusu uhai na ustawi wetu. Mazingira tukiyaharibu, vyanzo vya maji vikakauka, kwa kweli tunakuwa tuna maisha magumu sana na hatarishi kwa ustawi wetu hapa duniani. Kwa swala la mazingira ni muhimu sana. Wizara ya Ujenzi kwenye mpango ambao tumepitisha juzi bungeni, tunataka kuleta kivuko kwa ajili ya Ziwa Burigi. Wananchi wetu kutoka Ruhita pale wakiwa wanaenda Mililo wasio wanaenda na mtumbwi ambao una injini ndogo ambao. Kwa hiyo jambo hili najua Mheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Kobushoke kule Lugu, Mheshimiwa rafiki yangu Kasumuni wamekuwa wakifuatilia sana kuhusu uhitaji wa kivuko. Nimalizie kwa kuendelea kuwakumbusha, tuendelee kuzungumzia mafanikio makubwa ambayo yamefanyika kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu. Mambo makubwa yamefanyika kusema ukweli. Miradi ya maendeleo imekuja kwa kasi na msukumo mkubwa sekta zote. Kwa hiyo wasitokee watu wachache wakataka kuwaaminisha wananchi kwamba kulikuwa kuna mradi wa maji umechelewa, halafu ajenda inakuwa ni moja tu, mradi wa maji, kana kwamba mambo mengine hayakufanyika kwenye hicho kijiji au hicho vitongoji. Tusikubali waheshimiwa madiwani, mambo mengi yamefanyika na wananchi wanaona. Kwa hiyo ni kuwakumbusha na kuyasemea yale na yale machache ambayo bado wananchi wanajua maendeleo ni hatua, kwamba tumepata haya yote kwenye kitongoji chetu, tumepata haya yote kwenye kijiji chetu, na kazi inaendelea, hata hili litakuja. Tuendelee kujipanga, tuendelee kuwa wamoja, tupendane, tushirikiane, basi na mambo mengine makubwa chini ya jemedali wetu mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna rais imara, rais mchapakazi, anaangalia vile ambavyo vinapatikana ndani ya nchi, anatumia mahusiano mazuri ya kimataifa kutuhangaikia Watanzania na Wanakaragwe. Tunamshukuru sana kwa kuendelea kutuangalia kwa namna ya kipekee.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa kutamka rasmi hapa kwamba unatafuta kivuko cha Mililo. Yaani hilo katika vitu ambavyo utakuwa umefanya Karagwe, umeshafanya vingi. Lakini na hicho mimi nikiingiaga kwenye zile boti zile, wakati boti yetu ilikuwa imezeeka imeanza kuingiza maji. Sasa nikasema hapa tukienda yakiongezeka tutafanyaje? Kwa hiyo unaenda kwenye safari ya kuvuka pale na lazima uende kwa sababu ni kiongozi ulichaguliwa, lazima tuende ng'ambo. Hata wewe tumewahi kwenda pamoja kwenye hiyo boti. Maswali mengine tunajifanya kuona stories za kufurahishana humo ili tusahau, lakini huku unakumbuka kwamba hapa haijakaa sawa. Sasa mimi sio kwamba tunakupongeza kwa sababu upo. Ni watu wachache kufikiria mambo mpaka ya kawaida. Watu kama kitu kama kivuko sio rahisi watu kukifikiria, lakini wewe umeisha kiona umuhimu wa kukiweka pale kiweze kuhudumia wananchi na eneo lile na watu zaidi ya 10,000. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, tunakushukuru sana na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoendelea nayo kutufanyia hapa Karagwe, na tunakutuma sasa kama watu wa Karagwe, kwa kweli utupelekee salamu nyingi kwa Mheshimiwa Rais.